Wakaonyesha kwamba sisi kama rappers tumeanza kaka mchongo zamani, watu wa hip hop tuna kaumoja ketu. Nimemwona Mwana FA alichana sana pale, AY Master wamekuwepo pale,
Fid Q, Lodice
Dies mwenyewe, yeah.
Lodize, najua nilihisi kile ndo kilimpelekea Bob Manecky akaandika kile ambacho alikiandika.
was amazing.
Faibu, unataka kukinukuu?
Nipite nacho eh? Naomba nikinukuu na amekiandika siku 3 zilizopita, so ni kipya bado. Kwako Mbwana Yusuf Kilungi. Nikisikia Kilungi na kukumbuka wewe kwa sababu napenda kukuita Kilungi.
Si ndio?
Ni mimi shabiki yako Bob Manecky. Tumebakisha 43 days kumaliza mwaka 2024.
Ndio.
Tunaomba utupe angalau siku moja sisi kaka, I mean, tunaomba utupe angalau siku moja sisi kaka, mashabiki wako, kucelebrate kazi zako. Tunaomba live performance ya siku moja tu, tuimbe na wewe, tucheke na wewe, tulie na wewe, tufurahi na wewe. Kiingilio chochote tutalipa. Ni mimi shabiki yako Bob Manecky. Sasa Mbosso alijibu, ushanielewa eh?
Ndio.
Aliandika, Bob Manecky kaka mkubwa, nalifanyia kazi mdogo wako. Tukishindwa kufunga nalo mwaka, basi tutafungua nalo inshallah. Asante kwa upendo huu mkubwa wenye thamani kwangu, barikiwa kaka.
Ala.
It's a blessing fulani hivi.
Kakubali, amekubali.
Bob Manecky anahitaji show ya live band kutoka kwa Mbosso.
Yenye kiingilio chochote anasema yeye binafsi yake pia.
Of course
Tutalipia.
watalipia mashabiki za Mbosso.
Yeah.
Mbosso kakubali.
Akiwemo Bob Manecky pia amesema yeye ni shabiki kabisa wa Mbosso, yeah.
Yes. Mbosso nimependa kakubali na kasema kama wasipofunga nalo mwaka hilo show ambalo analitaka Bob Manecky, basi watafungua nalo mwaka inshallah.
Mimi nimejiuliza kitu kimoja.
Nini tena?
Kuna wasanii wengi sana wakali pia Bongo kimtoa Mbosso. Kwa nini Bob Manecky ameamua kumchagua Mbosso?
We have Bob Manecky here. Atuambie.
It's Bob Manecky.
Kwa nini nimemtaja Mbosso? Of course wasanii wapo wengi ambao wana uwezo mkubwa pia kama Mbosso aliokuwa nao, lakini ukiacha tu mimi kuwa na mapenzi au ushabiki kwa Mbosso, ni mtu ambaye ukiangalia career yake imepita mambo mengi, na maana naanza kumfuatilia Mbosso tangu 2013 yuko Yamoto Band kule. Alienda akawa anafanya vizuri as a group, wakaja group ilivyokuwa ilivyosambaratika, Mbosso alikaa kimya, na if I remember it correctly, alikaa almost miaka 3 sijui kwenye game bila kutoa ngoma, bila kufanya chochote, analipotea kabisa kwenye map na kurudi tena kwa nguvu kubwa na kusustain tangu 2018 mpaka sasa tunavyoongelea 2024. It's something very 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 big yani, na sio kitu cha kawaida. Na ukiangalia kwenye performance za Mbosso kama ile mfano ya Yamaa ile aliyoifanya, it was a very good performance, yani live show fulani ambayo ni kubwa, yani ya hadhi ya juu. Ni kitu ambacho sisi wa Tanzania tuko kweli, yani tumekosa sana hiyo kuangalia live performance ya msanii ukaenjoy. Tumekuwa tukiangalia tu kwenye YouTube kupitia show ya Yamaa, so nikaona I think it's the right time kwa Mbosso. Mimi kama shabiki wake mmoja wapo nikamuombea kwa niaba ya mashabiki wengine, kabla hata ikiwezekana mwaka kabla hujaisha akatupa kitu kuweza kumcelebrate. Unajua ni vizuri sana mtu kujua anafanya kazi, lakini anajua kama kwenye industry alikuwepo pia kuna watu wanamsupport, sio tu mashabiki wa nje, hata mashabiki waliokuwa ndani kwenye industry ya muziki wanamsupport. Na ni muda sasa tunafikia tunawapa maua yao mapema kabla hata hajafikia muda wa kustaafu kusema. So yeah, we need something like that from Mbosso. Tumsherekee, tuimbe naye, turuke naye kama hivyo, tumuonyeshe ni kwamba tupo na yeye kwenye shida, kwenye raha, tupo naye pamoja.
Wewe ukimwona mtu, ukimuona mwili unasimamaje?
Yeah, inatokea.
Inatokea.
Inatokea kabisa.
Au mimi sija experience hayo mambo.
Inatokea.
Kuna kitu umepitwa nacho basi. Kama hujawahi ku experience hiyo feeling.
Bado hujapenda mdogo wangu.
Kweli eh?
Bado hujapenda mdogo wangu.
Huwa zinasimama nywele goosebumps.
Angesema Febi, ungesema labda kwa sababu jinsia ya kike nini.
Nywele huwa zinasimama kabisa.
Yeah, unasisimkwa.
Vipele vya baridi. Wewe ukiona mtu ambaye umemkubali sana.
Ndio.
Aya, mimi vile kunitoka, lakini kwa mtu ambaye namkubali napenda anavyofanya, ni mwanamuziki wa gospel mwezi amini.
Nani huyo?
Ile nimemwona tu pap wa kike.
Jinsia gani? Anaitwa nani?
Napenda anachokifanya.
Jinsia ya kike mwenzako anapoimba?
Anaimba vizuri, huwa ananibariki.
Nani?
Nani?
Martha Mwaipaja.
Mwaipaje.
Okay.
Mimi hapa sio mimi nywele huwa hazisimami.
Sasa yule sio
Ila kuna muda huwa nasisimka nikimwona mtu akiwa anaimba live, yani yoyote ule, awe wa kiume wa kike, kuna ile sauti ya kupanda, mtu akipanda ile sauti ya juu waga nashtuka.
Hapo ukimsikiliza kama Ruby hivi.
Ila nywele hazisimami. Ila unasisimka.
Ukimsikiliza kama Ruby hivi.
Nashtuka yani kuna muda kama kuna roho inadunda kama inauma hivi.
Ni kama unapata unakuwa
Nashtuka yani.
Sasa huwa hujiangalie vizuri, zinasimama.
so excited.
Hapana.
Kweli jiangalie vizuri kwa sababu hali ambayo unajisikia ndio hiyo.
Hiyo kazi mpe Febi.
Oya, bana tuheshimiane.
Kazi ya kuangalia kwamba nywele zinasimama mpe Febi.
Basi nitakuwa nakuangalia, nitakuwa nakuangalia.
Yeah.
Bana nywele zangu hazisimamagi babu.
Nitakuangalia, huwa zinasimama. Sure, I'm telling you.
Tuheshimiane.
Sasa kuna watu yeah.
Bana Bob Manecky amesema anatamani kumuona Mbosso akifanya live show Mbosso ameconfirm na Bob pia katuambia sababu zilizomfanya amchague Mbosso, si ndo manake?
Yeah.
Yes.
Ehe.
Nawaza Mbosso afanye kazi afu mwanzoni ama mwishoni ama katikati tuisikie it's Bob Manecky kama itakaa hivi
Wafanye ngoma pamoja eh?
Yeah, kwa sababu ni producer mkali, amefanya kazi na wasanii wakali pia, kina Jux, kina Mimi Mars, official producer kabisa kutoka AM Records pia ukimtoa Manecky ambaye ni kakake.
Hiyo seri.
Kwa hiyo unaona kuna kitu fulani hivi kwa sababu Bobo anapenda muziki wa live na experience ya Mbosso ni mwaka jana mwishoni ndo alifanya bonge moja la dude akiwa live kabisa.
Yaani nakaona.
Yaani unasikiliza sauti, unasikiliza vionjo, mashairi, kila kitu. Sasa kwenye swala la kazi ndo shughuli inapokuja.
Kwanza washawahi kufanya kazi ya pamoja?
Sidhani.
Hajai kufanya.
Yeah, haijawahi kutokea.
Wafanye.
Sasa labda Bob atuambie. Au nyinyi mnaonaje? Bob atuambie wanafanya
Yeah, hatuchani.
Aseme.
kazi. Lakini kwenye zinamtoka goosebumps, sijui goosebumps, sijui
Hapo
Goosebumps.
mtu akiwa anaimba.
atuache.
Sio goosebumps, goosebumps.
Hizo hizo sizitaki. Sasa zinatokaje?
Matamanio yako vipi au mipango ya kazi ya Bob na Mbosso?
We Bobu wewe. We Bobu wewe. Umepigaje hapo Bob Manecky? Hem, tuambie utafanya kazi na Mbosso? Sasa kama anamkubali sana hizo goosebumps zitamtoka studio, sitakuwa kasheshe.
Goosebumps.
Kufanya kazi na Mbosso ni mipango ambayo tunaongeaga kila siku. Tunaweka ratiba kabisa bwana, tutafanya sessions siku fulani siku fulani, lakini sasa inakuja na kitu ambacho ni cha kuchekesha. Mimi unajua ni shabiki kabisa, ni shabiki mkubwa wa Mbosso. Yaani nikikaa nikifikiria hata Mbosso naenda kumtengenezea nyimbo gani, inakuwa na ile yani, si unajua ile fan love nilokuwa nayo, yani ile inanifanya nashindwa ni concentrate kabisa na kusema eti nimtengenezee Mbosso kitu gani. Kwa hiyo nabaki tu kuwa shabiki, maybe nitamshauri kwenye vitu fulani fulani, bwana fanya muziki wa aina hii sasa hivi, vitu kama hivyo. Lakini nafasi za kufanya kazi zipo, tunaongeaga kila siku. You never know, maybe later on huko tutafanya.
Anaonyesha kabisa yeye ni shabiki nginja nginja, ndio maana anashindwa kufanya kazi.
Yaani nakushangaa.
Ndio haya nimekuja kugundua mapenzi yakizidi kwenye kazi huwa haifanyiki.
Mahaba akizidi
Nimeanza kuelewa kitu hapa.
kuna namna fulani hivi. Lakini pia kwa namna nyingine ni mahaba yakizidi, kwa sababu tunaita mahaba yakizidi, mnaweza mkafanya kitu kizuri ama kikubwa zaidi ya kile ambacho pasingekuwa kuna mahaba ndani yake.
Yaani mahaba.
Sema kila mtu na mtue.
Mfano, nakupa mfano, kazi ambayo unaifanya Bwana Msafi, kama usingekuwa na mahaba nayo, sidhani kama ingekuwa hivyo.
Ulikuwa unasema mfano? Sema mwenyewe kuna wana wanaonisikiliza huko goosebumps zinawatoka vipi? Msafi jamani, msafi utatu.
Sasa cha kushangaza, unaona hiyo?
Nakushangaa wewe unasema sijui kutoka.
Cha kushangaza.
Mimi msanii mmoja tu anaweza kunitoa hizo goosebumps.
Nani?
Nani?
Christina Shusho pekee.
Ya, sasa nakuelewa.
Yaani asipokuwa Shusho basi hakuna mwingine.
Nakuelewa kwa nini.
Kwani kuna nini kati ya watangazaji wa vipindi vyetu hivi na muziki wa gospel?
Kuna watu ambao wanaimba gospel. And by the way, speaking of gospel, jana usiku by the way, mida fulani ya saa 2 hivi nilikuwa Konde Gang HQ na Konde Boy. Kuna issue tulikuwa tunazungumza pale, na of course I think wiki ijayo Konde Boy atapita sayarini Planet Bongo.
All right.
Hasa kwenye vikao vyetu tulikuwa tukizungumza, moja ya ngoma ambayo tulikuwa nikiplay sana pale, tulikuwa tumeconnect Bluetooth letu kubwa nini pale speaker.
Inshallah. Ndio.
Nikawa nimeplay ile goma la Joel Lwaga. Joel Lwaga pia nishukuru jamani, haya mambo yanazungumzika.
Huyo Olodumare.
Ehe, Olodumare. Na ndo ngoma ambayo tumeanza nayo, ndio unajua kwamba goma nimelipitisha vipi.
Ndio.
Sasa wakati nimeliplay sana lile goma, Konde akaniambiaje? Bana, ile goma mbona noma sana hilo.
All right.
Ngoja nilifuatilie. Umeelewa? Nilifuatilia kwenye ma platform litakuwa limeenda noma sana. Kwa muda wote nategemea kutana pia na remix ya Olodumare ya Joel Lwaga pamoja na Harmonize.
Olodumare. Na anaweza.
Asa leo nikakuta Harmonize kaeka Insta story, amesemaje? Amesema muziki wa dini unasikilizwa sana. Kuna namna Joel Lwaga anaufanya uonekane kama rahisi. Anasema mzuri unapendwa na kila mtu. Kuthibitisha hilo, you can see how wasanii wa nyimbo za dini wanashika nafasi za juu zaidi ya baadhi ya waimbaji nguli kizazi kipya. Proud to see the voice of God shining.
Harmonize huyo.
Yeah.
Ni kitu poa sana, lakini inanifanya nikumbuke Omoyo remix ambayo alifanya na Jen Miso.
Safi. Na Jen Miso.
Yeah. Lakini Harmonize
Of course Harmonize atakuwa kaona vile ambavyo Olodumare amekamata namba 1 hapo Music Tanzania.
Of course.
Sasa mara baada ya kuona vile atakuwa amewaza kwa sababu chini yake kwenye hii ya kwanza, ya pili ni Unanichekesha ya Mario.
Ndio.
Sasa unawaza Unanichekesha na Olodumare.
Inakuwaje?
Gospel on top. Jamaa kafikiria mbali sana huyu. Ametisha kweli kweli.
Kwa
Na kwake ni rahisi kwa sababu Omoyo ilienda.
Yeah, remix ilienda.
Ile remix ya Omoyo na Jen Miso.
ndugu zangu niwaambia kwamba na of course unajua katikati pia Harmonize alichange baada ya kuwa anaenda msikitini, alivyokuwa na Kajala alianza kuchange. Ni Posh Queen by the way, wakawa anaenda kanisani.
Poshe.
Hata Kajala pia alikuwa anaenda naye kanisani. Kwa Harmonize ni familia.
Alikuwa msindikiza.
Muda wote utasikia tu Hey, baba Olodumare.
Bana professional. Unajua mimi kuna kitu hapa hatujamalizana na professional.
Asijakapiga ile bombo nini sijui Konde kwenye ile goma la Olodumare.
Yeah. Asipige hiyo. Hiyo professional, sogea kwenye mic kidogo tupige story professional, kwa sababu unajua weekend ameifanya ki hip hop sana.
Mwambie ndugu yako Konde Boy.
Alafu na salamu zako nyingi sana kutoka kwa Farid Kubanda.
Niambie.
Hey, nimeona pale umekiamsha sana. Tupate ile experience mzee wangu, kwa sababu tukizungumzia DJ namba 1 wa hiko ambacho kimefanyika ni wewe.
Umeenda kuna hip hop eh? Mikono na miguno.
Sijasema hip hop.
Sawa bana. Kusema kweli live ambayo amefanya nani Fid Q na pamoja na Lord Eyez.
Ilikuwaje? Yeah.
Ni live international mzee wangu. Vyombo vingi sana.
Noma. Yeah.
Umeelewa vizuri? Yaani kuna vyombo vingi sana. Seme mimi wenyewe nadhani kipindi cha nyuma nilikuwa nishafanya live na La Familia Chidi Benz au vipi bana?
Yeah, Chidi Benz kwa ujumla, yeah.
Lakini ya Fid Q nimekuja kuona ipo tofauti, ni hatari sana. Yaani kama hii show itaanza kufanya tour zake itakuja kuwa balaa kwa sababu kuna vyombo vingi na uwekezaji ni mwingi sana.
Noma.
Seme kitu ambacho ataifanya Fid Q itakuwa ni balaa na Lord Eyez kwa sababu kuna vitu ambavyo wamewekeza, vyombo, upigaji, waimbaji, sijui DJs pamoja na kila kitu ni balaa kubwa sana. Kwa hiyo hip hop itakuwa imefanya kitu kimoja cha kuigwa sana na kitu cha historia kwa sababu ile live nimeishuhudia mimi, tumefanya nao mazoezi mzee wangu.
Noma. Noma.
Asikwambie mtu, kila sauti unayopata pale ni live.
Ila mimi kuna swali na huwa naulizwaga like muziki unaopigwa ni live.
Da.
Kazi ya DJ pale inakuwa nini?
Professional.
Kazi ya DJ kwenye live pale.
Unajua kuna of course kulikuwa kuna break na show ya live kabla watu hawajaanza kuingia ndani. DJs anakuwa nje pale kwa ajili ya hizo hizo hip hop.
Okay.
Alafu pia mimi niliingia, kuna baadhi ya nyimbo za hip hop mule ndani ikiwemo Shujaa pia Fid Q.
Yeah.
Kuna scratch mule. Kwa hiyo yani sio swala la scratch tena uzisikie zime scratchiwa kwenye program, tunapiga scratch live pale pale.
Zimerekodiwa, sio zinapigwa live pale. Mikono na miguno.
Oh, kila kitu kwa live. Yani wanaochana live, sijui DJ live, yani everything. Kwa hiyo show ni show ya hatari sana.
Tuseme kwamba hip hop inalipa.
Hip hop inalipa, sema inahitaji uwekezaji mkubwa sana. Ni kama mimi unajua mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nalalamika ili swala la uwekezaji, lakini kwa shughuli niliyoiona siku ile, hip hop inahitaji uwekezaji mkubwa sana.
Kwenye hip hop. Tutakuona baada ya show.
Washikaji zangu, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Kinyamwezi. Unasikiza ukiwa wapi? Kama upo zako Bukoba 90.1, Iringa Tanzania 90.9, Rocks.